Unaweza usiwe wakati sahihi kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans kusikia habari hizi, lakini unaweza usiwe pia ni wakati ambao sio sahihi na mwafaka kwa mashabiki wa soka la Tanzania kusikia habari hizi, lakini sio Tanzania pekee, hata Afrika, kwa kile ambacho kilitokea pale katika dimba la Loftus Versfeld, Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo iliibuka sintofahamu kubwa baada ya Stephane Aziz Ki kufunga bao ambalo lilikataliwa na VAR, wao wakisema ya kwamba mpira hukuvuka mstari. Rais mwenye shirikisho lake, Rais Patrice Motsepe, ambaye pia ni mmiliki wa klabu ya Mamelodi Sundowns, baada ya kutua Tanzania, anasema amekiri kuwa goli la Young Africans lilokataliwa na mwamuzi katika mchezo wa robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns Afrika Kusini lilikuwa ni goli halali. Rais Motsepe ameyasema hayo leo alipowasili visiwani Zanzibar katika fainali za African Schools Football na kupokelewa na mwenyeji wake Rais wa TFF Wallace Karia. Japo rais wa CAF hatakiwi kutoa maoni yoyote kuhusu maamuzi ya mwamuzi, lakini kwangu mimi nilivyorudi kuangalia lilikuwa ni goli halali, amesema Motsepe. Goli hilo lilifungwa na kiungo Young Africa Stephane Aziz Ki, ambapo mwamuzi alikataa kwa kile alichoamini mpira haukuvuka mstari. Leo hii tunavyozungumza hivi, huenda wananchi wangekuwa wameandika historia kubwa kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini sivyo bahati, mwamuzi huyo aliamua kuwachinja. Baada ya ukimya wa muda mrefu, kwa mara ya kwanza rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika Patrice Motsepe ameweka wazi na kwamba Young Africans walinyimwa bao halali na Young Africans walistahili ushindi kwenye mchezo ule, lakini yeye kama rais haruhusiwi kuwa na maamuzi au kuingilia maamuzi ya waamuzi wakati mchezo unaendelea au baada ya hata mchezo kutamatika. Yeye anachokifanya ni kuhakikisha kwamba vilabu vyote vinafuata misingi, sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu. Kumbuka Mamelodi Sundowns pia ni rais wao. Liachana na Mamelodi Sundowns, lakini pia ni rais wa Young Africans kwa sababu ndiye rais wa vilabu vyote hapa.